Okay, habari waandishi, karibuni sana. Naitwa Mary Sengo, ni mwakilishi wa app ya Swahili Flix. Tupo hapa leo kwa ajili ya bondia Mwakinyo ambaye anatarajiwa kwenda kupambana nchini Ujerumani tarehe 21 Machi. Atatueleza zaidi kuhusiana na pambano na jinsi alivyojiandaa. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hassan Mwakinyo kutoka Tanga, bondia namba 1 kwa ubora Afrika, bondia namba 1 kwa ubora Tanzania, bondia namba 20 kwa ubora duniani. Na pambano tarehe 21 ya mwezi huu Ujerumani ya kuwania ubingwa wa dunia wa WBO. Kama tutafanikiwa kuchukua ubingwa huo, naweza kupanda renki za kimataifa na kuwa Mtanzania wa kwanza kufika viwango hivyo. Kwa upande wa maandalizi niko vizuri na timu yangu na naendelea vizuri na najiamini na amini ushindi uko ndani ya uwezo wangu. Ibaki tu Mungu na riziki zake kumpa mtakaye kwa wakati anaotaka. Asante.
Okay. Na katika pambano hili linalotarajiwa kufanyika hiyo tarehe 21, tutaweza kulionyesha kwa kupitia app ya Swahili Flix pekee. Ndio chombo ambacho kitaweza kuonyesha mechi na utaweza kuona kwa urahisi zaidi kwa kupitia simu yako ya mkononi popote pale ulipo, kwa kupitia mtandao wowote wa simu na aina yoyote ya simu, unaweza ukadownload app yetu na kuweza kujiunga. Utapata maelekezo ya jinsi gani na muda na kila kitu kupitia app yetu. Na ukitaka kujua au kuelewa zaidi, unaweza ukatufollow katika page yetu ya Swahili Flix ambayo ni ipo Instagram na Swahili Flix kupitia Facebook. Asanteni sana na tusikose kumwangalia, kumsupport ndugu yetu hiyo tarehe 21 mwezi wa 3.
Issue tulikuwa tunataka kujua waandishi, maandalizi ya Mwakinyo na mapambano yao na nini ambacho anaambia mashabiki wake kwenye pambano ambao
Maandalizi kwa upande wangu yako vizuri sana. Nimemwangalia mpinzani wangu, nimejiona ninao nafasi ya kufanya kitu kwake, hatishi kama vile ambavyo wako au tunavyofikiria. Na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza kufanya kitu, kwa hiyo kwa hilo shaka waondoe.
Vipi sasa unawaambia sasa washabiki wako kwa ujumla wake?
Na nachoambia washabiki ni wakae katika app za Swahili Flix kwa kuangalia nini kitatokea siku hiyo, kwa sababu hakuna mwandishi wa habari ambaye atakuwa anaangalia fight huko anaendelea kutoa matokeo. Nafasi pekee ya wao kunisupport mimi na kushuhudia kitakachotokea huko ni kudownload tu hiyo app, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Mara ya kwanza iliripotiwa kwamba sehemu ulienda kufanyia mazoezi ni huko milimani milimani kidogo. Je, kwa sababu tunasikia kuna baridi kule unakoenda, ni moja sababu iliyokusukuma ukafanyia mazoezi huko ama kuna jambo jingine?
Mimi nadhani sehemu za baridi sio changamoto wala sio sababu ya kufanya upigane au ushinde, haijalishi, ni bondia tu kujiamini mwenyewe na unachokifanya.
Ulielezwa kwamba huu ndio unaenda hili ndio pambano lako kubwa kulingana na yale mengine ambayo ushapigana, na kwamba kama utashinda utachukua mkanda, utaingia kwenye level kubwa ambazo zitakusaidia sasa kushindana na mabondia wengine wakubwa duniani. Lipi labda la kusema kuhusiana na hilo?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa kupata nafasi hii kama Mtanzania na kuwakilisha, na mimi nitafanya vizuri.
Tosha.
Asanteni sana.
Okay, thanks.
Mary Sengo.